Ama kweli umdhaniaye ndiye kumbe siye. Nakumbuka mbali maneno haya aliniambia bibi yangu tulipoketi jamvini kusikiliza visakale. Kila siku tunapigiwa kelele tuwaunge mkono viongozi wetu ili kupinga machafu na kuhakikisha maadili ya jamii zetu hayakiukwi hata sumni. Ule usemi wa good leader leads by examples. Wengi wetu tunaamini kiongozi ni kioo wa kumfatisha yale anayoyatenda, kwani wamekuwa mstari wa mbele kupinga na kukataa maovu. Lakini leo hali imekuwa tofauti kwa kiongozi mwenye hadhi na cheo cha thamani, na inatutoa imani kwa viongozi wengine waliobaki. Mwanzoni mwa juma hili, pale kwenye mitandao ya kijamii, hewa ilibadilika na mitandao ikajaa moto kama tanuri baada ya video chafu zaidi ya 400 kusambaa na kuchochea gumzo la nguvu huko Guinea. Najua hadithi hii si ngeni kwako, na pengine hizo video ninazozizungumzia tayari umeshazijua, kwani skendo hii imeshasambaa duniani kote. Baltasar Engonga, kiongozi mwenye hadhi na cheo huko Guinea, ambaye ni mkurugenzi mkuu wa shirika la taifa la uchunguzi wa fedha ANIF, lakini sasa geuka kuwa mkuu maisha halisi ambayo wengi hawakuitarajia. Skendo hii ilianza kusambaa na sasa jina lake linatajwa midomoni kama pilipili inayounguza, maana hadithi yake imekuja tofauti na imeishinda ile ya P Diddy iliyoibuka hivi karibuni. Katika kanda hizo za ngono zinazosambaa kama kimbunga, zikimwonyesha Engonga akiwa na wanawake kadhaa katika ofisi yake ya umma. Tena wengine ni wa karibu kabisa, kama vile mke wa kaka yake, mke wa mkuu wa usalama wa rais, binamu zake na wengine wengi. Kitu kilicholeta mshangao wa ukimya na kilichozidi kuacha watu midomo wazi katika jamii. Si jambo la kuficha tena, kwani sauti za watu zilianza kupaza katika miji zikiuliza, huu ujasiri wa kutumia nafasi ya ofisi kwa mambo haya unatoka wapi? Je, alisahau ule msemo wa fikiri kabla ya kutenda? Je, hakufikiria hadhi na heshima yake kwa jamii? Mwonekano wake na matendo yake hayafanani, kwani hatua na matukio yanayojitokeza katika video hizo yanadaiwa kufanyika kwa ridhaa kamili. Huko Guinea, vyombo vya habari vikiwa na njaa ya habari, skendo hii imekuwa kama nyama ya kuchinjwa, habari zilizovuja zikiwa zimepikwa na kusambaa kwenye mitandao kana kwamba zimeandaliwa kwa miaka mingi. Baada ya mwanamke mmoja anayedaiwa kuonekana miongoni mwa wanawake hao ameamua kuchukua uamuzi mgumu na kujiua. Kila kona ya mitandao watu wanamzungumza, kila mtu akiwa na neno lake la kusema. Engonga sasa ametumbukia kwenye shimo refu lisilo na mwisho, wengi wakisikitika na wakikisia juu ya hatima yake kama kiongozi.